Tuambie hiki kisa cha huyu mtoto ambaye aliibiwa hapa katika kituo chako na baadaye alipatikana kule Arusha. Ilikuwaje kwa kifupi sana?
Kwa kifupi tu kwamba alikuja tu mtu ambaye hana mtoto, basi akachukua tu njia za wizi, akamchukua huyo mtoto akaondoka naye.
Ndio.
Lakini baada ya kuwa tumekaa kitako na kupiga goti kwa Mungu, Mungu akatusaidia huyu mtoto tukapata taarifa yuko Arusha na tukampata mtoto wetu. Kwa hiyo hili kwamba Mungu mwenyewe amepanga mimi niwe nafanya hii kazi yake ya kulea watoto yatima, kwa sababu mtoto wetu alikuwa ameibiwa, alikuwa ni mtoto wa miezi 3 tu.
Ndio.
Kwa hiyo ni ngumu ilikuwa kumpata, lakini kwamba Mungu mwenyewe ametaka mimi nifanye hii kazi yake ya kulea watoto yatima. Tunashukuru mtoto tumempata na tunaye mpaka sasa hivi na mwaka mmoja, na mpaka sasa hivi katika ulinzi tuna CCTV kamera na tuna mlinzi mlangoni. Mtu anapokuja basi lazima akutane na mlinzi, anakutana pia na ulinzi mkuu ambao ni CCTV kamera. Watoto wanapokwenda shule basi wafanyakazi tunaokuwa nao walezi wenzetu wanawasindikiza mpaka shule. Kwa hiyo usalama upo mzuri kabisa, bila shaka Mungu anatusaidia kwenye hili.
Asante. Sasa na Bidaya, hebu tuje kuhusiana na masuala mazima ya hawa watoto wanavyopata huduma zile muhimu, tukiwa na maana vyakula, huduma hizi za afya tunazungumzia, mavazi na kadhalika. Wewe kipato chako kinatosheleza kuwapa hawa watoto? Lakini kama hakitoshelezi, nani ambao anawawezesha kuweza kuwapatisha hizi huduma zote muhimu? Karibu.
Nashukuru katika kipato changu najitahidi, kinafikia wakati kinakuwa kwamba hakiendi vizuri, lakini pia na tuna wafadhili aina mbalimbali ambao wanaowiwa wenye huruma na upendo, na hasa wanaopenda kutoa sadaka zao kwa kumpenda Mungu zaidi, wanatoa sadaka zao na zinaweza kutusaidia watoto wakapata huduma zao stahiki ambazo zinazotarajiwa kupata. Kwa kweli hili tunashukuru kwa wadau wetu wote wa nje ya nchi na wa ndani ya nchi, wanatusaidia. Tuna vitu mbalimbali tulivyokuwa tumepewa na wadau ambao walioguswa katika ulezi wa watoto yatima.
Asante.
Tunashukuru sana.
Kabla hatujaanza kuwaomba wadau wapya ili waweze kukisaidia hiki kituo, binadamu kama hujashukuru kidogo, basi hata kikubwa huwezi kushukuru. Labda unaweza kuwataja wale wafadhili wawili watatu ambao wamekusaidia na unawaambia nini kutoka moyoni kwao kwa kile ambacho walichokufanyia.
Okay.
Karibu.
Tunashukuru tulisaidiwa na kampuni ya MOPEK.
Ndio.
Na tulisaidiwa MOPEK inamilikiwa na
MOPEK inamilikiwa na nani? Rashid.
Steven Kipangula.
Steven Kipangula, ndio.
Ndio, pamoja akishirikiana na baba yake Kipangula.
Ambayo iko wapi kampuni?
Hii kampuni iko hapa Dar es Salaam, inashughulika na masuala makuu ya mabomba, ndio inashughulika mabomba makubwa makubwa na madogo
Inashughulika na nini? Okay, kampuni ya Mopex inashughulika na vifaa vya ujenzi ikiwemo mabomba.
vya ujenzi ya.
Ni kati ya wale wafadhili. Na unawaambiaje labda?
Hawa nawaambia kwamba Mungu awabariki sana na wasituache, waendelee kuwa na sisi kwa uwezo wa Mungu. Mungu atazidi kuwalipa. Kora pia tuko nao karibu, wanatusaidia.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu, Mungu awazidishie sana, na watu mbalimbali ambao waliotusaidia vile vile, wake kwa waume. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe. Na hata wamefikia kwamba kutengeneza magrupu yao kwa kutaka kuweza kutoa misaada mbalimbali kwa watoto ili watoto waweze kunufaika, kwa sababu kutoa ni moyo, si utajiri. Kwa hiyo mtu anachanga elfu, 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 akitimia watu 10 kuna 10,000. Kwa hiyo watoto wanapatiwa unga, wanapatiwa hichi. Kwa hiyo mimi mwenyewe najitahidi na watu wengine wanajitahidi kulea hawa watoto. Si peke yangu ambaye naelea hawa watoto. Hata na wewe mwenyewe pia mtangazaji, pia na wewe unaguswa katika hawa watoto yatima. Karibu sana na kamati yako.
Asante. Tukiachana na hawa uliowataja ambao wameweza kusapoti kituo hiki na wengineo ambao kwa kutokana na imani zao za dini hawapendi wanapotoa kusaidia hii itangazo, maanake wanaambiwa kwamba unapotoa mkono wa kulia kushoto usione. Labda unawaambiaje kwa wale wengine ambao sasa milango iko wazi, changamoto ziko nyingi, unaomba misaada waendelee ili waweze hawa watoto kupata elimu iliyokuwa bora, huduma za afya na maisha yao ya kila siku, unawaambiaje? Karibu.
Asante. Napenda kuambia Watanzania ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, tunawakaribisha wadau mbalimbali waje kusaidia watoto hawa kwa kupitia njia yoyote ile, ili kwamba waweze kusaidia watoto wetu, kwa sababu watoto wetu wana uhitaji aina mbalimbali. Mpaka sasa hivi katika watoto hawa 30 tuna watoto hapa 16. Wengine si kwamba hatutaki kuwa nao, ila isipokuwa ni kulingana na nafasi yetu ndogo. Nyumba yetu ipo, lakini na eneo pia tunalo, tunaweza tukapata mfadhili akaweza akajenga, watoto wetu wakaweza kunufaika zaidi. Tunawakaribisha ndani ya nchi, nje ya nchi, hasa hususani Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mwanamke mwenzio, nimejitolea kulea hawa watoto kama nilivyohadithia. Mungu mwenyewe ametaka nilee hawa watoto. Basi kama Mungu ametaka nilee hawa watoto, naomba Mheshimiwa Rais, wakurugenzi wa mataasisi mbalimbali,
Ndio.
waheshimiwa mbalimbali, tunaomba tusaidie hawa watoto. Mtoto yatima ni wa kwetu sote, mtoto yatima kila mtu amlee. Dini zetu zote mbili zinasema mtoto yatima ni wa kwetu na alelewe. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wa ndani ya nchi na nje ya nchi, waheshimiwa mbalimbali, raia mbalimbali, tunaomba misaada juu ya watoto hawa, tuwasaidie kwa pamoja, tuwalee kwa pamoja.
Asante, asante. Huyo Bi Hidaya Shaban Show, kabla hujataja namba zako za simu kwa wale ambao wamehamasika kuweza kuwasaidia. Bi Hidaya ambaye analea zaidi ya watoto 30, kati yao 16 wapo ndani, lakini 14 wapo nje ya geti hili, wanakaa katika maeneo mengine. Hii inatokana na ufinyu wa hili eneo, lakini bado eneo analo, kama atajitokeza mfadhili wowote kuweza kuongeza ujenzi ili hao watoto waweze kukaa sehemu moja, maana watoto wanapokaa tofauti ya malezi ya mama ambaye anawalea kidogo inaleta changamoto. Lakini anaomba wafadhili mbalimbali ambao wako tayari kujitolea kuweza kuwasaidia hawa yatima kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, vile vile wakurugenzi makampuni, wabunge, madiwani na hata wafanyabiashara ambao wana moyo wa kujitolea, kwani unapomsaidia mtoto yatima basi malipo yako utayakuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Ulituambia kwamba kuna wafadhili wengine wametoka nje ya nchi. Ni nchi gani ambao baadhi ya wafadhili ambao wanakusaidia? Karibu.
South Africa tunao wao watu wachache,
Ndio. Ndio.
Poland pia tunao hao watu wachache. Tunawashukuru, Mungu awalipe sana, Mungu awalipe sana.
Haya basi, kupitia Mkuranga TV ujumbe utakuwa umewafikia. Kule South Africa kuna wafadhili ambao wanasaidia kituo hiki cha Tanzania Kwanza ambacho kinalea watoto yatima, lakini na nchi mbalimbali. Hivyo tunaomba mumsaidie huyu mama kuweza kutimiza ndoto zake za kulea watoto yatima. Bi Hidaya anajitoa tu, kwamba si kwamba anapata faida yote, anapoteza muda wake, anajitolea vilivyokopo vyake. Ulezi wa watoto yatima ni wetu wote sisi wa Tanzania na wa binadamu kwa ujumla. Hawa yaliyowakuta si kwamba wao walidhamiria, lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndio yamekuta haya. Hivyo mama amejitoa kuweza kuwasaidia hawa watoto. Sisi nani tusijitolee? Kwa nini tusijitolee kumsaidia huyu mama? Chochote ulichokuwa nacho basi ukipitisha kwa huyu mama, hawa watoto watanufaika na wewe utapata fungu lako kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Labda Bi Hidaya, hebu tuambie kwamba kwa wale ambao wamehamasika wanataka kuleta misaada yao, si misaada tu, hata kukaa kuja kuwaona hawa watoto wapate faraja, wapitie njia gani kukuona? Karibu.
Wapitie hasa hususani kupitia namba zetu za simu.
Ndio.
Tuna namba za simu na tuna akaunti namba benki.
Ndio.
Namba zetu za simu 0714 021 022.
Ndio.
Narudia katika hii namba ya simu, hii ni Tigo 0714 021 022. Namba ya pili ni TTCL 0737 91 68 61. Narudia hii namba ya TTCL 0737 91 98 90 61 na samani 0737 90 na
91 68 61. Labda nizirudie mimi hizi namba.
Sawa sawa.
Unapatikana kwa namba ya Tigo pale ni 0714 021 022. Lakini vile vile anapatikana kupitia TTCL 0737 91 68 61.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Ukipiga moja kwa moja anapokea bidhaa, basi atakusikiliza. Nadhani tutafikia malengo, nia na madhumuni. Tanzania bila watoto yatima inawezekana. Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwenzako huyo, amejitoa kuwasaidia watoto yatima. Je, serikali na yenyewe ina kila sababu kujionyesha kwamba kuwajali wale ambao wanafanya kazi za serikali. Labda una jambo lolote la mwisho kabla tujafunga kipindi?
Na jambo la mwisho ambalo kutaja namba akaunti benki.
Ndio.
Akaunti banki yetu ni 0 1 1 1 72 0 0 0 5 18.
Ambayo hii ni benki gani, tawi gani?
Ni benki NBC.
Haya, huyo ni Bi Hidaya Shabani Shonjo ambaye ni mkurugenzi wa Tanzania Kwanza, kituo hiki cha watoto yatima. Tumemaliza kipindi chetu, lakini na wewe kama una changamoto zozote, una taarifa zozote ambazo unatakiwa tushare nasi, unaweza kutupata kupitia namba zetu pale ni 0687 73 17 26. Hizi ndio namba za studio zetu. Usisahau kutusubscribe kupitia